Engineer Hersi na management yako, tunaomba kama wanayanga uwanja. Uwanja, kilio chetu uwanja. Usipotekeleza hili utakuwa umetufelisha wanayanga. Kwenye dakika 90 sisi na wewe hatuna deni. Hatuna deni.
Vipi kuhusu kimataifa?
Kimataifa ndio maana kuna wakati lazima kubali. Kuna kuamka siku nzuri kazini, kuna kuamka siku mbaya kazini. Tulifeli kwenye mechi mbili za mwanzo. Hapo mimi siwezi kuwalaumu viongozi kusema niwashushie lawama moja kwa moja, kwa sababu tulicheza consecutive. Tulianza finali, robo finali, tukaja makundi. Sawa. Watu wanaenda mbali wanasema Yanga anashuka kiwango. Kumbuka finali ya shirikisho ni finali ya kawaida, ni ndogo. Umenielewa?
Ulicheza hata wewe.
Ndio maana nasema. Ndio maana tulifika finali. Tukaja robo finali klabu bingwa. Robo finali klabu bingwa kwa wanaume. Tukatolewa na Mamelodi kwa figisu. Wote tunajua. Lakini haikutosha, tumekuja tena makundi ambayo ilikuwa ni mtihani sisi kipindi cha nyuma kupita hata kufika makundi. Umenielewa? Tumekuja kutolewa makundi kwa sababu ya kufeli mechi mbili za nyumbani. Umenielewa? Mechi moja nyumbani, mechi ya pili ugenini. Tulipigwa nje ndani kama nakumbuka. Tulipigwa na Al Ahly game ya kwanza, tukaenda kupigwa na nani? Na yule nani? Yule Mwalgeria yule nani? MC Alger. Ile ndio ilitutoa mchezoni. Baada ya hapo tukajipanga tukarudi mchezoni. Mimi siwezi kuwalaumu katika hilo. Katika mashindano sita. Mashindano sita tumewini mashindano matano. The big achievement. Asilimia 99 tunasema tumeachieve. Kwa kwenye dakika 90 ndio maana nimecomment kama Uchebe Yanga simdai Engineer Hersi wala management yake. Ila tunachobaki kumlilia Engineer Hersi ni uwanja.
Nataka uwanja.
Tunataka uwanja ili tumalizane naye.
Shukrani sana.
Asante.
Tumalize na ile basi la parade lile. Mmechukua, mmekodi kwa gharama gani? Kwa kumalizia, unahisi itakuwa ni gharama gani?
Le basi bwana. Kwa Tanzania tumekodi wana Yanga tu. Hakuna timu nyingine inaweza kodi. Umenielewa? Sababu wana Yanga tunajiweza. Le basi mpaka kufika hapa Tanzania, kwa maelezo ya viongozi wangu wameniambia si chini ya milioni 400. Milioni 400 tumeleta kwa sababu blaza, le basi la heshima bwana. Ubingwa kama huu lazima liwe lina heshima yake. Kwa sababu gani? Unajua viongozi wameamua kutuheshimisha, kombe lipite kwenye basi kubwa. Tumebeba ngao ya jamii hapa ndani. Tumebeba ligi kuu, tumebeba CRDB ambayo tunashindania wote, tulikuwemo. Hakuna mtu ambaye hakuwemo. Yote tumeyabeba sisi. Tena kwa msimu minne mfululizo. Misimu minne mfululizo, sio kwa kuungaunga. Misimu minne mfululizo ni kazi ndogo. Hafu tukodi kenda tupite nayo mabasi, yani makombe matano tuliyokusanya yote, tutafute kilikuu tupite nayo kweli? Kuna maana gani kwamba kwa mabingwa? Umenielewa? Ndio maana kama umechukua labda tungebeba ngao ya jamii tu kwenye kilikuu labda tungesema sawa. Umenielewa? Mbeba NBC peke yake sawa. Kama wale wenzetu. So kodi kenda kutoka Morogoro, ambao kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam kwenda shilingi ngapi? Inazidi 300,000. Tukubaliane. Inazidi 300,000. Mafuta 50,000 Morogoro unatoboa. Tena na change na baki. Umenielewa? Lakini sisi Yanga, ndugu yangu, makombe tena sasa hivi, yani bingwa wa NBC anakula milioni 600. Milioni hapo tukakodi kenda ya 300,000. Tunakuwa tumetendea haki kombe. Ungekuwa ni dhambi na ni huruma. Umenielewa? Juzi tu tumeenda Zanzibar. Rais wa Zanzibar akatoa milioni 100 kwamba ongereni. Hii ndio timu ambayo yenye mwanga wa mafanikio. Halafu tukakodi nani? Kilikuu tupite nayo hapa. Eti hata mwenyewe unafikiria kwa haraka haraka. Tungechukua kilikuu. Yaani tunaanzia airport na kilikuu tumeweka makombe matano. Na hata mimi Uchebe Yanga nisingeenda. Nisingeenda. Umenielewa? Nisingeenda. Ila kwa heshima ya makombe, gari lilokuja milioni 400 huko. Kwenye milioni 600 toa 400, kuna hasara. Kuna hasara.
Eti kuna hasara?
Tuambie wewe.
Hamna hasara, bado 200 imebaki. Useme klabu inajiendesha kwa hasara? Tuna uhakika na safari yetu. Tena hii nawaambieni, nani amefuatilia kombe gari wanalotumia Madrid kuzungushia kombe? Nani ameiona? Waandishi, nani ameiona? Umeshaliona? Msimu ujao, msimu Yanga anakuwa bingwa wa NBC, CRDB, Ngao ya Jamii, Muungano tutakuwepo kama kawaida. South Africa wakitualika tena, tunaenda tunabeba bingwa wa klabu bingwa CAF Champion League, bingwa Yanga. Mimi nakuahidi, yasipotokea haya, mimi nawaambia niko tayari hata kutembea uchi.
Nakushikia maneno yako.
Haki ya Mungu mimi nawaambieni. Hii sio masiala, hatuigizi. Tuko serious. Blaza, ngoja nakupa za ndani.
Mashindano ya klabu bingwa Afrika Uchebe sio mchezo.
Sikiliza. Na tunaenda kubeba. Kuna ngoja nakwambia, haya nakupa.
Kwa kikosi gani Uchebe? Kikosi gani?
Kuna Feitoto, kuna Soa.
Faisal tena?
Mimi ndo nakwambia sasa. Kuna Feitoto hapa. Kuna Soa. Umeelewa?
Na sawa mnamchukua.
Kuna Pacome.
Bwana.
Hapa mbele nani atapata aueni? Nani mwenye uwezo wa kuwakaba? Nakuuliza nani ataweza kuwakaba?
Kwa hiyo kikosi hicho mna uhakika kabisa kwamba klabu bingwa barani Afrika mnachukua.
Haya, hapa katikati tuna Damaro Kamara. Damaro Kamara. Umenielewa?
Mna hela kumchukua yule?
Baba, deal done.
Wacha.
Deal done. Wewe ulifikiri tunaposema hatuchezi tulikuwa unadhani tulikuwa tunaigiza?
Kwa hiyo Kamara tayari.
Damaro Kamara tumemaliza.
Mmeweka shilingi ngapi pale?
Baba, mshahara wake alikuwa anakula milioni 82. Yanga tunampa milioni 90. Sio shida zetu sisi. Wana Yanga juu ya wachezaji, juu ya furaha sio shida zetu. Kutumia pesa sio shida zetu. Mmenielewa? Sisi mwekezaji wetu sio mfanyakazi wa ndani. Sio anatumia beti ndio awekeze kwenye mpira. Umenielewa? Mwekezaji wetu yuko serious, ana mapenzi, anafanya biashara. Ulishaiona Muhindi anaidhamini klabu duniani zaidi ya huyu Muhindi tulionaye Dar es Salaam?
Sasa wewe ndio mfanya biashara.
Ngoja, mfanyabiashara gani? Muhindi kazi zake mbili duniani, sio kama sio mfanyakazi wa ndani, utamkuta kwenye kubeti.
Ah bwana wewe.
Katafute, katafute. Kwa nini tudanganye? Sasa hela ya kubeti aweke eti timu ipate mafanikio.
Ndio maana ameanzisha mitambo.
Ngoja kususa na susa nani? GSM ulishamuona anasema niwatambulisheni huyu dada yangu tumeshaya tumbo. Ila baba tofauti, ulishasikia hiyo? Maneno machache tu. Yanga bingo. Maneno mwenye hela hutaki kujieleza sana. Acha hela zifanyaje? Zizungumze kama GSM. Haya, GSM kwenye ligi ana vilabu vingapi? Anavidhamini vilabu vingapi? Haya, angekuwa huyo mzee wa kubeti angetoa povu kiasi gani? Angetoa povu kiasi gani? Timu moja tu anatoa mapovu. Oh, sioni faida. Oh, sioni si nini. Wewe, nani amekulazimisha? Kama unaona unaliwa si utoke? Kwani kuna mtu amekulazimisha? Biashara haikulipi, achana nayo. Inakulipa, endelea. Sio kweli? Ndio maana tunawaambia kuna bosi na kilaka. Kuna wenzetu wanamiliki vilaka. Sisi tuna bosi.
Uchebe, shukrani.